Siri iliyopo katikati Allah ndiyo mjuzi. Lakini kubwa tu ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada yetu. Ndio jambo kubwa. Ikiwa kwenye matendo yote ambayo tumekwisha yatanguliza, ikiwa hili la kuswali kwenye mvua na wakati kama huu Allah akilikubali moja tu, wallahi ni kheri. Hata mengine yaliyotangulia tujalie Allah hakuyakubali, kakubali hili moja, tunataraji kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kuzidi kumshukuru Allah. Hii taufiki aliyokupa Allah kutojali mvua, unakwenda msikitini, unakubali uroane, lakini ukaswali, unakanyaga maji machafu, hujali. Wallahi mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na imani uliyokuwa nayo kama hii, muombe Allah siondoi katika nafsi yako. Wallahi ni hatua kubwa. Unatoka nyumbani, mvua inanyesha, umevaa koti, au mwingine huna koti, unakubali uroe, uende tu ukaswali. Imani tuliyokuwa nayo, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulindie imani yetu na atufishe tukiwa na imani. Hali tunaiona ndugu zangu, mvua ikiendelea, upo nyumbani, upo kazini, sheria inakuruhusu ufanyie ibada ukiwa nyumbani, ukiwa sehemu yako ya kazi. Ukiona fursa ipo ya kwenda msikitini, alhamdulillah, ni nuru juu ya nuru, ni kheri juu ya kheri. Lakini kuna baadhi yetu, baadhi ya misikiti wa kupata neema kama hii ya kuswali Ijumaa. Huenda baadhi ya misikiti wameswali ya dhuhuri, lakini mimi na wewe Allah ametujalia tumeipata Ijumaa, alhamdulillahi rabbil alamin. Hakuna la ziada, ni mvua ikinyesha ni kumwomba Allah ajalie iwe ni mvua ya kheri. Katika dua ambazo alikuwa anaziomba Mtume sallallahu alaihi wasallama, mvua ikinyesha au upepo ukiwa ni mkali, mbia Allah jalie iwe ni mvua ya kheri na wala isiwe ni mvua ya shari. Kwa maana mvua za shari ni zile mvua ambazo zinanyesha, majumba yanabomoka, upepo unakuwa ni mkali, unaizua paa la nyumba, miti inang'oka, kuna wengine wanarushwa na upepo. Unakuwa ni upepo ambao ndani yake kuna adhabu. Allah anaupitisha, anaupeleka sehemu fulani kwenda kuwaadhibu watu fulani. Kwa wakati mwingine na mvua, inawezekana mvua ikanyesha kwa wingi katika maeneo yetu, lakini kuna sehemu inakwenda, Allah kaituma iende ikaangamize sehemu fulani. Sasa ukiona mvua imenyesha, usisahau kumwambia Allah, Allah jalie iwe ni mvua ya kheri kwetu na isiwe ni mvua ya shari. Kwa hiyo hakuna la ziada, ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atudumishe katika kheri na atudumishe katika ibada na atufishe katika hali kama hii ya kufanya ibada, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema. Na hii mvua kwa ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki kwenye makaburi iwe ni rehma kwao na salama katika makaburi yao. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na pia katika sunna, mvua ikinyesha ni jambo ambalo baadhi yetu tumeghafilika nalo, isipokuwa wachache huwa wanalifanya. Kipengele cha kuoga kwenye mvua. Kipengele cha kuoga kwenye mvua ni moja katika sunna. Ni moja katika sunna. Muislamu unaruhusiwa kuoga kwenye mvua, na usiogi uchi. Usiogi ukawa uchi. Utavaa kama ni msuli, kama ni mwanamke atavaa kanga, kama ni kitenge akiwa nyumbani kwake, watu hawamuoni. Maji ya mvua ya kufikie moja kwa moja kutoka juu. Ikiwa mvua ni nyingi inakuwa ni kheri. Mvua ni baraka, mvua ni neema. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mvua ilikuwa ikinyesha katika mji wa Madina, basi nguo yake ya juu anaiondoa, anabaki kifua wazi, anakwenda kwenye mvua. Kwa hiyo maji ya mvua yanaupata mwili wake mtukufu. Kwa hiyo Ni sheria kuoga kwenye mvua, na unaona watoto huwa wanapenda kuoga kwenye mvua, japo wakati mwingine wazazi wanaweza wakawaziwia kutokana na baridi. Watoto wengine wanakuwa ni wabovu, kwa hiyo kukutana na maji ya mvua na baridi, na mwili wa mtoto ni dhaifu, anakohoa sana, kumziwia kwa kuhofia madhara inaweza ikawa ni kheri. Lakini kama mwili wake upo sawa, akioga maji ya mvua, kwa sababu ni maji ambayo yana baraka, ni maji ambayo yana baraka. Muislamu unaweza ukateka maji ya mvua ukayaweka ndani ukawa unatumia. Maji ya mvua yana baraka kuliko maji ya bahari. Maji ya mvua yana baraka kuliko maji ya mto, kuliko maji ya chemchemi. Kuna vitu ambavyo vimetajwa katika sheria, ima Allah ndani ya Qur'an au Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ametaja kitu fulani kina baraka. Kwa hiyo Muislamu akitumia kile kitu inakuwa ni bora kwa kutaraji zile baraka ambazo amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo maji ya mvua. Maji ya mvua ni maji yenye baraka. Hata kwa wale ambao ni wagonjwa ni vizuri watumie maji ya mvua. Vile vile mafuta ya zaituni ni mafuta ambayo yana baraka. Kwa wale ambao ni wagonjwa kujipaka mafuta ya zaituni au wakachuliwa kwa mafuta ya zaituni ni mafuta ambayo yana baraka. Vile vile mafuta ya habati sauda yameelezwa ndani ya Qur'ani ni mafuta ambayo yana baraka ndani yake, kwa maana kuna kheri mle ndani. Kwa hiyo mtu anaruhusiwa kula au kunywa mafuta ya zaituni au mafuta ya habati sauda. Mtu anakula chakula anaweka kwenye mboga au kwenye wali au kwenye maharage, ni vitu ambavyo vina baraka ndani yake. Na vile vile maji ya Zamzam ni maji ambayo yana baraka ndani yake. Na tunda la tini, kuna mti wa tini na mzaituni, miti hii miwili pamoja na matunda yake ni vitu ambavyo vina baraka ndani yake. Kwa hiyo umepata tunda la tini kula, umepata matunda yale ya zaituni kula, matunda yenyewe yana baraka pamoja na mafuta yake yana baraka ndani yake. Huu ulikuwa ni ukumbusho. Wa billahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Naam, Sheikh Shaban,
Nilisikia wakasema kwamba pia kuna hali sio nzuri ya mvua, kwamba kuna uwezekano wa kuunganisha swala baina ya dhuhuri na kama kuunganisha swala baina ya dhuhuri na alasiri, au ikitokea labda kama ni hali ya hewa imekaa vibaya tena baina ya magharibi na isha pale, kwamba mnaweza mkaunganisha swala. Sasa hii je, sijui imekaaje?
ni sahihi, inaruhusiwa kisheria kuunganisha swala zile swala mbili za kufanana, adhuhuri na alasiri au magharibi na isha, watu wanaruhusiwa kuunganisha swala, na alfajiri inajitegemea.
Kwa mfano sasa kama sisi hapa tumemaliza hivi, kwa tunaweza tukaswali tena la asiri.
Tatizo ni moja, mfano tukiunganisha laasiri, halafu kabla ya laasiri kutimia mvua ikawa imekata, tunafanyaje?
Na sasa tumesha swali.
Maana yake kuunganisha swala ni dharura ya dhana. Tunakuwa na dhana kwamba mvua itaendelea, lakini mvua ikikata yatakiwa tuswali tena. Mnasemaje? Shaban, unataka tuunganishe
Na kama inawezekana, sababu kama hali inaweza ikawa mbaya zaidi,
afu mvua ikikata?
tunarudi basi kama jinsi ulivyosema. Kama kuna mlango wa sheria huo unaweza ukaturuhusu, basi tunaweza tukaendelea tukaswali na la asiri.
Sheria inaruhusu,
Baadaye kama hali itakata tutarudi kuswali la asiri.
sheria inaruhusu kabisa, mvua ikinyesha au mvua imenyesha alafu baadaye ikakata, sehemu anapokaa mtu hadi kwenda msikitini kuna tope, nguo zitaharibika, Huyo anaswalia nyumbani, au kama alikuwa ameisha swali na hali matope ni mengi njiani, radi nyingi zinapiga, watu hawaswali tena. Lakini kama mvua imekata, nitakiwa watu waswali.
Swali la nyongeza Sheikh. Hapo kwenye kuunganisha sala umesema magharibi na laisha unaunganisha.
Ndio
Je, kama imetokea la asiri mvua imenyesha mpaka magharibi, je, hapo unaweza kuunganisha?
hapo hatuwezi tukaunganisha
Kwa nini?
kwa sababu swala za mchana ndio zinaingiliana, kwa maana dhuhuri na alasiri. Ikiwa mvua inaendelea, sisi hatuswali. Ukitaka kulala utalala, tutasubiri mpaka magharibi. Magharibi ikifika, mvua bado inaendelea inanyesha, tunaswali magharibi na tunaswali na isha.
Rudia tena hapo.
Tumemaliza kuswali aljuma. Na jambo ambalo nilikuwa nimesahau, siku ya aljumaa kwa wale ambao ni wasafiri au mfano mvua inanyesha, ukiswali aljumaa, swala ya Ijumaa haiunganishwi na swala nyingine. Hii ni nukta ambayo nilikuwa nimesahau. Tumemaliza kuswali ya dhuhuri, mvua inanyesha, hatuwezi tukasali la asiri. Lakini ikiwa ni siku za kawaida, kesho Jumamosi mvua ikanyesha wakati wa dhuhuri na tunaona ni nyingi, tunaweza tukaunganisha na alasiri. Kwa hiyo aljumaa haiunganishwi. Ndio naona makosa ya baadhi ya wasafiri, amekwenda sehemu ameswali Ijumaa, akimaliza Ijumaa anakwenda pembeni anaunganisha la asiri. Hili ni kosa. Ukimwona ndugu yako anaunganisha la asiri katika wakati wa Ijumaa, mwambie kwamba ni makosa. Kwa hiyo ikiwa ni siku za kawaida tumemaliza kuswali ya dhuhuri, tunaruhusiwa kuunganisha na alasiri. Mvua inaendelea inanyesha, hatuswali tena, hatuswali magharibi wala isha katika huu wakati wa mchana. Magharibi ikifika ndio tunaswali magharibi, mvua inaendelea inanyesha, tunaruhusiwa kuunganisha na isha. Alfajiri, tumemaliza alfajiri, mvua inanyesha, hatuswali ya dhuhuri. Alfajiri haiunganishwi na swala nyingine. Ya, ni hizi swala mbili za mchana na hizi swala mbili za usiku ambazo zinakaribiana, adhuhuri na alasiri, magharibi na isha. Kwa maana hiyo, ikiwa kama mvua bado inaendelea inanyesha na tumeswali aljumaa, hatuunganishi.
Kwa ufafanuzi zaidi hapo kidogo.
Naam.
Labda imekutokea mvua inanyesha huko nyumbani kwako. Sasa imeanza ile dhuhuri inanyesha. Kwa hiyo unaweza kuunganisha dhuhuri na alasiri huko nyumbani kwako, au ile kuunganisha ni mpaka uwe msikitini?
Na ukiwa nyumbani ukishaunganisha unakuwa unaenda.
Sasa si dharura hiyo, si kwa dharura.
Ya, kwa nini watu wanaunganisha msikitini? Kuunganisha ni msikitini. Ukiwa nyumbani hauunganishi. Kwa sababu watu wakitoka msikitini, msikiti unafungwa. Kwa ile misikiti ambayo inafungwa, kila mmoja anarejea nyumbani. Kwa hiyo ule uzito wa muda wa alasiri umefika na tumeswali adhuhuri, mvua inaendelea inanyesha. Sasa kutoka tena nyumbani kurudi msikitini, sheria ikaondoa ule uzito. Lakini kama upo nyumbani, magharibi imefika, mvua inanyesha, unaswali magharibi nyumbani. Ukimaliza unaendelea na shughuli za nyumbani. Isha ikiingia unaswali. Tena na nyumbani mnaweza mkaswali jamaa. Unaswali na mke, utaswali na watoto na wote waliopo nyumbani pale mnaswali jamaa, inakuwa ni kheri. Kwa hiyo ukiwa nyumbani usiunganishe swala. Kila kipindi unakiswali kwa wakati wake. Naam, Sheikh.
Swali langu ni kuhusiana na mafuta ya zaituni na nini yale habasauda.
Abat Sauda.
Naona yanauzwa madukani, lakini watu wengi wanasema kwamba yale sio halisi. Hili swala ni la kweli?
Ya.
Ndugu yetu anauliza kuhusiana na mafuta ya habati sauda na mafuta ya zaituni yanauzwa madukani. Asilimia kubwa ya haya maduka ya dawa, ukiona mafuta ya zaituni au ya habati sauda yamefungwa kwenye chupa hili la kawaida, machupa ambayo yanauzwa madukani, ujue kwamba ile mafuta sio sahihi, ni feki, yamechanganywa, wameyachakachua. Yeah. Lakini ukikutana na chupa la habati sauda au zaituni lipo katika mkebe wake, ya kuna yale ambayo yanakuja kutoka nje hayajafunguliwa kabisa, hapo kwenye kopo lake, hayo ni original. Lakini haya kwenye maduka wanauza 2500 sijui 3000, yote ni feki, yanachanganywa.
Niongeza kwa kuhusu habati soda.
Na
Kuna habati soda ya unga, sijui na yenyewe inajuzu kwenye kuitumia kwa sababu
ya habati soda ya unga au ile ya chenga, ya zote ni katika dawa ambazo ni mubaraka, yani zina baraka ndani yake.
ndio.
Na hivi vitu kati ya habati sauda au zaituni, sisi tuna yale ambayo tumeambiwa ndani ya Qur'ani au katika Sunna, tunaghafilika nayo, tunatafutana na dawa nyingine, lakini ni mambo ambayo kuna mmoja katika wanachuoni zamani alilala akaota ndoto. Aliyoota, aliambiwa, alisikia sauti kwamba tiba yako inapatikana kati ya la na la. Hapa katikati huku kuna la, kuna lam na huku kuna lam. Hapa katikati ndiyo tiba yako inapatikana. Yule akashtuka, akamfuata mwanachuoni mwingine ambaye ni mtaalamu wa ndoto, akamhadithia ndoto yake, akamwambia jibu la ndoto yako Allah ameitaja ndani ya Qur'an katika surati Nur. Kwa hiyo mafuta ya zaituni ukisoma katika aya katika surati Nur, Allah ameyataja mwanzo kuna la na mbele kuna la, katikati ndio kuna mafuta ya zaituni yametajwa, kwamba tumia mafuta ya zaituni. Na yule alikuwa anaumwa maradhi aliyokuwa nayo, alitembea kwa baadhi ya watu, kila mmoja anampa dawa, anampa dawa, lakini shifa ilikuwa bado. Baada ya kutumia yale mafuta, na anasema na akatoa sadaka, yale maradhi yote yakaondoka. Mafuta ya zaituni, hata watoto wadogo hawa kuwapaka. Utamkuta mke anakwambia kuna mafuta ya mtoto nataka nikamnunulie, yamekwisha. Watu wanakwenda kununua mafuta ya dukani, haijulikani yametoka wapi. Lakini mafuta ya zaituni, hata sisi watu wakubwa, ngozi haiwezi ikajikunja mtu ukijipaka mafuta ya zaituni. Ni mafuta kwa kujipaka, kwa sababu amesema Mtume, idahinu bi, jipakeni mafuta ya zaituni, kuleni mafuta ya zaituni. Na kwa wale ambao wanatembea tembea, kuna hoteli kubwa kubwa duniani, kwenye meza pale hapakosi chupa la mafuta ya zaituni. Mtu akiagiziwa chakula ni samaki ni nini, unaona na mimina pale mafuta ya zaituni. Na yale ambayo ni original yana bei yana sio 2500 3000 utayapata. Wanakuwa wanachanganya kidogo tu na zaituni, lakini inakuwa ni fake kabisa.
Sheikh, kuna swali lingine lakini kwa njia mada kidogo
Na
ambalo la kuhusu swala la mirathi. Mimi kuna sehemu ambayo tumesimamia mirathi, tuko tunaorodhesha mali za wafiwa, lakini marehemu alikufa, aliacha watoto ambao mama yao hakufunga naye ndoa,
ndio akufunga naye ndoa.
Maana yule yule mke yule yule mwanamke kishazaa watoto watatu ndio akafunga naye ndoa, baadaye akawa amefariki. Sasa watu wanasema kwamba lazima wale watoto ambao walizalia nje ya ndoa lazima warithi, na kumekuja mgogoro. Baadhi ya maulama wanasema ni halali kurithi, nasikia maana kuna wengine wanasema hapana. Sasa huu utata uko vipi?
Yule marehemu alikuwa na washikaji wa watoto.
Yule marehemu
Aliamini kama ni watoto wake?
Ndiyo aliamini kama ni watu wake. Na kuna wengine tena nikuongezea hapo, kuna wengine alizaa mitaani huko, wanakuja foleni bana, mimi ni
Mtoto wa marehemu.
Mtoto wa marehemu. Sasa
Na marehemu alikuwa anawajua?
Hatujui kama alikuwa anawajua.
Wanafanana?
Kufanana. Hawafanani, kuna wengine wanafanana, kuna wengine hawafanani.
Wanafanana mama zao.
Na bibi yao mza mama. Ndio tunaambia.
Allahu Akbar. Ni kwamba asli
Ndio.
mtoto anayezaliwa nje ya ndoa anamrithi mama.
Ndio. Ndio.
Kwa nini sheria haikumpeleka mtoto kwa baba?
Ndio.
Kwa sababu baba alifanya haraka kuliendea lile jambo.
Ndio.
Kwa sababu amefanya haraka, sheria ikamnyima haki.
Ndio.
Kwa hiyo kundi la wanachuoni wanaisema ya kwamba haruhusiwi kurithi, kauli yao ni sahihi. Kundi la pili linalosema kwamba mtoto wa nje anafaa kurithi ni maneno ambayo yamesemwa na wanachuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Huyu mtoto aliyezaliwa nje, kwa nini asirithi? Dhambi ya huyu mtoto ni nini mpaka anyimwe mirathi? Kwa kitendo kilichofanywa na wengine ndiyo kimwangukie yeye. Kosa lake ni nini mpaka tusimpe mirathi? Kwa hiyo kauli ya pili wanachuoni wakaeleza kwamba yule aliyezaliwa nje, ikiwa baba anakiri ni mwanangu, yule mzazi akifariki, huyu mtoto atarithi. Umeshaona? Atarithi. Bwana mtoto wa marehemu. Mtoto wa marehemu.
Ndio.
Damu yake.
Na hao wengine wanaokuja
Sasa familia ndio itaangalia. Sasa ikiwa wanajitokeza wakati wa kifo itakuwa ni mtihani. Lakini ikiwa walikuwa wanajulikana, wakitokea baadhi ya watu katika familia wenye busara, kweli ile ni damu yetu kabisa ile. Angalia kichwa namna kilivyo, damu yetu kabisa. Wapewe. Umeshaona? Ikithibitika ni kweli.
Sasa Sheikh, hapo hapo kidogo nimekupata ukakasi. Maana yake kumekuwa kuna aina mbili ya imevyokuja ya mirathi. Ya kwanza inakuja akiwa mtoto huyu ambaye ni wa nje anatakiwa arithi kwa mama. Na mtoto huyu imekuja tena inatakiwa arithi kama baba akithibitisha kama ni wa kwake.
Yeah.
Kipi ni sahihi kwenye Qur'an?
Hili swala lingelikuwa limefafanuliwa ndani ya Qur'an, pasingelikuwa na mzozo. Ukiona mzozo wa wanachuoni, huyu anasema hivi na yule anasema hivi, kile kitu ufafanuzi wake ndani ya Qur'ani haupo, au katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu angelikuwa hiyo masala yapo, pasingelikuwa na mzozo. Tupo na dalili ya moja kwa moja, kwa nini tunazozana? Kwa ukiona maneno kama haya wanachuoni, ujue dalili ya moja kwa moja ya wazi haipo, kwa sababu mwanachuoni hawezi akaleta fikra yake wakati Allah kisha sema au Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Bimaana hizi ni fikra za wanazuoni, sio maneno ya Mtume.
Ya. Wewe upo kwenye kundi gani sasa?
Mimi kama mimi nasimama pale pale bana, mtoto ambaye ni wa ndani ya ndoa ndio anirithi.
Wa nje.
Huyo anamrithi mama.
Alafu wewe uliyefanya kile kitendo hauna wasiwasi mbele ya Allah. Huyu mtoto uliyezaa nani atamhudumia?
Na ndio maana ikaandika kama utaamini kwamba yule mtoto ni wa kwako, utathibitisha. Basi wewe baba kabla hujafa muandalie yule mtoto mazingira yake.
Kwa Kwa hiyo mtoto mmoja unamjengea nyumba na una watoto sita nyumba moja.
Wewe utaangalia ni namna gani unaweza ukafanya usawa kwa baina yako, kwa sababu wewe unajua mali zako. Utajua, utaangalia ni namna gani unaweza ukafanya usawa wako.
Aje mfano.
Sasa mimi sina ndio tatizo.
Kwa nini baadhi ya wanachuoni wameeleza ya kwamba mtoto wa nje inatakiwa arithi? Kwa sharti kwanza baba athibitishe huu mtoto ni damu yangu. Alafu na Uislamu unalinda kustiri aibu. Umeshaona? Kitu chochote chenye fedheha ndani yake Uislamu unakistiri. Huyu mtoto amezaliwa wazazi wajafunga ndoa, ni sahihi, lakini hana kosa mbele ya Allah kwa kustiri hivi, na yule mtoto anaitwa ubini wa baba, haitwi ubini wa mama. Akiitwa ubini wa mama ni kumfedhehesha, ataitwa ubini wa baba, na akifa yule baba huyu atarithi, kulinda ile hali. Na ndio katika mambo kama hayo, mfano wake kile kipengele cha kumuoa mwanamke ambaye ni mjamzito. Unatembea na mwanamke umempa ujauzito, je, unaruhusiwa kumuoa mwanamke mwenye mimba? Ndio kuna kauli tena mbili za wanachuoni kwamba hapana, itabidi hadi ajifungue, akishajifungua ndio mtaoana. Kauli ya pili, ikiwa ile mimba ni ya kwako, mimba ni ya kwako, unaruhusiwa kumuoa. Lakini ikiwa mimba ni ya mwanamume mwingine, hapo huruhusiwi kumuoa mpaka ajifungue. Umeshaona hivyo? Naam.
Mashehe wetu ambao ni wa Sunna wal Jamaa, imefikia wakati wa kutaka kufunga ndoa, wanauliza huyu ni baba yake? Wanasema huyu sio baba yake. Wanamchukua yule, unaambia kaa nyuma ya ukuta hivi, ili ndoa ifungwe na mwingine. Hii kauli vipi?
Ni kutofahamu. Ni kutofahamu. Haifai.
Ndio.
Haifai. Wala katika masala ya kuozesha, kumuuliza huyu ni baba yake, hayo yanakuwa yamekwisha pangwa na familia. Umeshaona, yamekwisha pangwa na familia. Kuna yule anayeteuliwa na familia anasimamia lile swala. Umeshaona? Au wakati mwingine ikiwa labda mtoto amezaliwa kwenye mazingira ya kutatanisha, ndio unakuta baba anakaa kule, anakuja mtu mwingine, au shekhi ndio analisimamia.
Ndio.
Kwenye ile kauli ya kwanza wanachuoni, ikiwa yule ambaye amezaliwa nje, kiongozi anasimamia ile ndoa, ni sahihi. Na hii kauli ya pili, huyo akikiri ni mtoto wangu, yeye mwenyewe ndio anasimamia. Kwa hiyo na haja ya kuuliza wewe ni baba wa mtoto nini? Yeye kazi yake ni kusimamia pale. Hayo yanakuwa ni mambo ya familia. Mpaka siku ya harusi imeandaliwa, ni kwamba amekusha panga huku. Yeah. Mvua imeisha au
Bado inanyesha. Nasikia maji kwenye bahati.
na
Nasikia ni bahati.
sisi maswala yameisha.